Mimi nikushukuru wewe kwa kuitikia wito huu, lakini nieleze, nimeona uwekezaji wako ni uwekezaji ambao serikali tulikuwa tunausubiri. Watanzania wote mnajua namna ambavyo tumekuwa tukihangaika migogoro ya wakulima na wafugaji. Tuna idadi kubwa ya ng'ombe maeneo yote. Serikali inajitahidi kueleza angalau kufuga ng'ombe wachache, kuwa na ng'ombe bora, lakini ufugaji wetu na mwingine umeenda kwenye utamaduni zaidi. Ukiwa na ng'ombe wengi unapata heshima kwenye jamii yako. Sasa tumetafuta njia ya kupunguza ng'ombe. Njia sahihi ni hii ya uwekezaji. Na katika utumishi wangu kwenye nafasi hii nimezunguka maeneo kadhaa nilipokuwa nasikia watu wanataka kuwekeza viwanda vya kuchakata mazao ya mifugo. Nimeshaenda Morogoro, maeneo ya Mvomero, toka niliahidiwa kwamba atawekeza mpaka leo bado haijawezekana. Nimeshaenda Shinyanga niliposikia kwamba kuna uwekezaji mwingine wa kuandaa kuweka mitambo ya kuchakata mifugo, nako bado hakujawezekana. Leo hii nimekamilisha faraja ya kukuta tuna kiwanda chetu kikubwa ambacho pia kinachinja ng'ombe wasiopungua 600 kwa siku. Ndiyo, na mbuzi 920. Ni idadi nzuri. Kama mbuzi 920 kwa siku, 600 kwa siku kwa ng'ombe. Hii ni mitambo mikubwa ya gharama kubwa. Kwa hiyo kwenye eneo hili sasa tumepata fursa mzuri ya kuhamasisha wafugaji wetu wafuge mifugo ambayo itakuwa ina afya njema, ina uzito mzuri, ambayo pia tutaileta hapa Chobo na itakuwa imechakatwa na hatimaye Watanzania na mataifa ya nje kama ambavyo tumeona watapata nyama mzuri.